Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu Garnet Stone. Nakuletea elimu uweze kufahamu pete ya Garnet Stone. Jiwe hili la Garnet Stone lilitumiwa na watu wengi sana karne na karne zilizopita. Garnet Stone kutokana na neno la Kilatini inamaanisha mbegu za komamanga. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Garnet Stone ni jiwe la kuzaliwa la Januari. Ni jiwe ambalo huadhimisha kumbukumbu ya miaka miwili ya ndoa. Ni jina Garnet linalotokana na neno la Kilatini Garnatus, linalomaanisha kama mbegu kwa kurejelea komamanga. Garnet ndogo huonekana kama mbegu nyekundu unazopata ndani ya komamanga. Garnet zilipatikana kama shanga kwenye mkufu uliovaliwa na kijana kwenye kaburi ambalo lilionekana miaka 3000 iliyopita. Huu ni uthibitisho wa ugumu na uimara wa jiwe. Mfalme wa Saxon inasemekana kuwa ana garnet ya zaidi ya karanti 465. Plato aliandika picha yake kwenye garnet na mchongaji wa Kirumi. Garnet ilikuwa maarufu sana katika bara la Ulaya katika karne ya 18 na karne ya 19. Hispania ya kale, komamanga ilikuwa ya kupendwa, na kama matokeo ya hii ndivyo ilivyokuwa garnet katika unajimu wa Hispania. Garnet mara moja iliwakilisha jua katika nyakati za zamani. Garnet ilijulikana kama inahusiana na rangi inayohusu jipu au malengelenge. Jina hili pia lilitumika kwa mawe mengine mekundu, lakini kwa garnet haswa. Katika karne zilizopita za muda mrefu, garnet ilikuwa ikitumika kuondoa unyongofu na vile vile kujikinga na vitu vibaya kama vile mapepo machafu. Pia ilikuwa ni kinga dhidi ya uchawi. Pia garnet ina uwezo wa kukuponya maradhi ya ini na vile vile hukuondoa na maradhi ya wasiwasi. Karne zilizopita, Nuhu alitumia kuiangazia safina katika nyakati za usiku na nyakati za mchana ili kuweza kupata mwanga sahihi katika njia za kupita. Waandishi wa Kiebrania wanajumuisha garnet kama ni moja ya vito 12 katika vazi la kifuani la Harun. Tamaduni za Kikristo zilizingatia garnet nyekundu ya damu kama ni ishara ya dhabihu ya Kikristo. Garnet inaangazia mbingu ya nne ya Waislamu. Wagiriki walisema kuwa inawalinda watoto dhidi ya kuzama. Pia ilifikiriwa kuwa na nguvu dhidi ya sumu. Garnet huponya vifungo vilivyovunjika vya mapenzi, na maanisha yani hurudisha mahusiano yako yaliyotengana wewe na mpenzi wako. Inasemekana kwamba garnet iliyochongwa kwa umbo la simba ni hirizi yenye ufanisi inayozunguka pande zote ambayo inalinda na kuhifadhi afya na kuponya mgonjwa au magonjwa yote. Na vile vile garnet huleta heshima na kumlinda mvaaji kutokana na hatari zote zinazowezekana katika safari. Pia ilisemekana kwa mvaaji wa garnet humlinda na hatari inayokaribia. Na kwa yule mvaaji aliyevaa pete ya garnet ikianza kuleta asili ya kupauka, ina maana na kujulisha Kwamba kutatokea tatizo au msiba katika familia yako. Garnet zimetumiwa na kikundi cha watu asilia wa India waliopigwa pinde imani ya kikabila. Ilikuwa kwamba jiwe lingeweza kusababisha majeraha ambayo yangekuwa ya umwagaji damu. Kuna imani nyingi kuhusu faida mbalimbali za kuvaa garnet ili kukuza afya njema katika nyakati za kale na za kati. Ishara ya rangi ilichukua sehemu muhimu sana katika kupendekeza matumizi ya mawe fulani kwa magonjwa maalum. Katika kesi ya mawe nyekundu, walifikiriwa kuwa dawa ya kutokwa na damu kwa kila aina ya pamoja na magonjwa ya uchochezi. Garnet zilivaliwa ili kuongeza nguvu za mwili, uvumilivu na nguvu. Garnet inatibu maradhi ya moyo pamoja na ini, na vile vile garnet inatibu homoni kwa wakina mama na inaleta nguvu kwa mvaaji ambaye aliishi muda mrefu mwanamama pasipo kupata mtoto, basi inamtengenezea homoni kwa ajili ya kuja kupata nini? Mtoto. Kama nilivyosema, garnet inaleta afya njema kwa wanawake na vile vile inaimarisha homoni za mwanamke na vile vile inaondosha uvimbe ambao ulikuwepo kwa mwanamke wa muda mrefu. Garnet inaaminika kutibu mapigo ya moyo, na maanisha magonjwa ya mapafu. Vile vile inatibu magonjwa mbalimbali ya damu. Hadithi za kitamaduni huunda uhusiano mkubwa kati ya garnet nyekundu na damu. Garnet inakuza afya katika mfumo wote na mzunguko, na vile vile huongeza uzalishaji wa mwili, na garneti huleta afya njema. Garneti inatibu maradhi ya moyo na mapafu na kuzalisha upya DNA. Garnet inaimarisha afya ya akili. Pia sifa za garnet zimeaminika kwa muda mrefu kujumuisha shauku, urafiki wa kweli na uaminifu, mafanikio. Huleta uaminifu na kujithamini na kujitolea. Inaleta nguvu pamoja na imani ya uthabiti na ukweli. Huimarisha mtazamo wako juu yako wewe mwenyewe na watu wengine. Garnet husaidia mvaaji kupinga hali ya huzuni na kuona pepo, na vile vile huimarisha kinga ya kuwadhibiti watu wabaya, hasa roho za usiku ambazo zilijulikana kama mapepo mabaya. Platform za usiku leo tunaweza kutafsiri hili kama jiwe ambalo linaweza kuepusha jinamizi. Inampa mmiliki wake uwezo wa kulinda msimamo wa mali zake. Garnet pia ni ishara ya kale ya urafiki siku za nyuma. Kwa mvaaji atakayevaa pete ya garnet au akiwa na jiwe la garnet, basi hakika uchawi utakuwa mbali yake na hauwezi ukamfika kabisa. Garnet imeaminika kuwa ya manufaa sana katika nyanja ya biashara. Pia jiwe hilo husababisha watu kuvutiwa na mvaaji, ambayo husaidia katika biashara. Pia katika mafanikio ya kibinafsi ni ya manufaa hasa kwa wale watu ambao biashara yao inakuwa haiendi sawa, ina legalega. Na vile vile garnet husaidia sana kwa mfanyabiashara anayefungua biashara yake mpya ili aweze kupata wateja na biashara yake iweze kuwa bora. Jiwe ni chaguo bora kwa watu wanaoingia katika maeneo mapya ya kibiashara. Watu wengi wa karne zilizopita au wanakijiji wengi walikuwa wakilitumia jiwe hili kusafiri katika vijiji vipya kwa ajili ya makazi. Garnet inasaidia katika kumpa mtu nguvu. Vile vile humpatia mtu nguvu ya kibiashara au nguvu ya aina yoyote, na vile vile husaidia kuondosha shida. Inageuza shida na kuwa kitu kizuri. Garneti ni jiwe ambalo linamsaidia mtu kusawazisha mawazo yake yasiyo sahihi na mtu kufanya mawazo yaliyo sawa. Vile vile Garnet ni jiwe hufufua na kutakasa na kusawazisha nishati, kuleta utulivu katika moyo na utulivu, na huleta shauku inayofaa, huondoa vizuizi na hasira, vile vile huondosha mifarakano kwa watu wasiyeelewana. Pia inapunguza maelewano ya kihisia, huleta ushawishi kwa kutuliza na hulinda mvaaji kutokana na kuathiriwa na nishati zilizohitajika. Inaimarisha silika ya kunusurika katika mzozo au katika hali za kiwewe. Garnet huleta ujasiri na matumaini ambapo inaonekana kama hakuna njia ya kutoka. Ukiwa umekumbwa na matatizo, huoni pa kupita, basi garnet hukupa nguvu na moyo wa ujasiri kufahamu kwamba wapi unatakiwa kupita, na vile vile huondosha ule uchovu na unakufanya unakuwa ni mtu mwenye kujiamini, na inaruhusu roho yako iwe safi kabisa na iweze kuondoa ule huzuni. Aina ya garnet ya Msumbiji au Mozambique inaleta joto zuri sana. Garnet inapatikana katika nchi ya Tanzania katika miamba mbalimbali na hupatikana katika rangi nyingi sana tofauti tofauti, ukiachana na Msumbiji au Mozambique. Garnet Tanzania ipo nyingi sana katika mkoa wa Morogoro. Vile vile garnet inapatikana katika nchi ya India, Urusi, American Kusini, vile vile inapatikana Madagascar, Marekani na Pakistan. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.